Nimeamua kuja kwenu kwa mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza, na mimi ni mwana Bukoba, nifahamu Bukoba ikoje kwa mitaa, kwa kata, ni pia kwa watu wenyewe, niwaone hawa wana Bukoba wakoje, wanataka nini. Najua ukiwa unapita tu huko hawezi wakakwambia Nyegira, mpaka usogee karibu. Jamani, mtu anayepita Kibeta kule utamwambia Nyegira kweli? Ndio maana mimi nikaona nisogee karibu, lakini tujuane. Kishajuana, mimi nisikie kutoka kwenu na mimi niwape ya kwangu, alafu mwisho wa siku tuwe na jambo moja tunalokwenda kulitekeleza ambalo ni usalama wa eneo letu hasa hasa. Jamani, mimi siongelei kujenga madarasa kwa sababu fedha hizo kuna wazungumzaji wake. Siongelei kujenga zahanati, lakini naongelea usalama wa eneo zahanati inapojengwa, simenti isiibiwe, marumaru zisiibiwe, ili mwisho wa siku basi zahanati ikamilike. Tukisema isiibiwe, manake watendaji wawe waadilifu, sisi tunaozunguka pia tuwe waadilifu. Kwa jina naitwa ACP BLASIUS Chatanda, ndio kamanda wa polisi wa mkoa huu, na mimi bado mgeni kidogo, na miezi kama mwezi wa 4. Lakini huwa tunasema mbwa ukishakabidhiwa pori la kuwinda lazima ulizoee haraka, kwa sababu usipolizoea haraka yawezekana kuna chatu utamezwa. Sasa namna pekee na mimi ya kulizoea haraka ni ya kupita pia na kwenu. Nilikuwa Kashai juzi, tukaenda Katoro. Naamini Mungu akitujalia tutapita kwenye kata zote, hata kama si zote kama zilivyo, lakini angalau kwenye sehemu kubwa ya kata. Ndugu zangu, kiachilia mbali kujitambulisha, kwa muda niliokuwa hapa nimejifunza vitu viwili vitatu. Huu mkoa ni wa maprofesa, huu mkoa ni wa madaktari, kwa kifupi ni mkoa wa wasomi. Kwa hiyo wakati mwingine hata unapokwenda kwenye mkutano najiuliza mara mbili mbili, hivi siwezi nikaenda nikaprovoke pale kwa wasomi alafu nikaonekana wa ajabu. Lakini naamini tutakwenda sawa. Tuna changamoto kubwa moja ambayo inaondoa sifa ya usomi wetu, inaharibu sifa ya Kagera. Moja kubwa, Kagera tunauana sana, mauaji ni mengi mno, mauaji ni mengi mno. Ni kweli kuna tofauti kati ya mauaji yaliyoko huku na mauaji ya Usukumani, lakini bado ni mengi. Ndio mkoa unaoongoza kwa mauaji Tanzania. Hii mingine yote tunasikia sijui wenye macho mekundu, wazee wenye macho mekundu wanauawa, ina nafuu. Kagera tunaongoza. Sasa hii inaondoa ile heshima ya kuwa mkoa wa maprofesa, kwa sababu jamii iliyostaarabika kwa kiwango kinachotakiwa hawauani, wanazungumza. Tukiona kiwango cha mauaji ni kikubwa, kuna kukosekana kwa kaustaarabu, kuna kukosekana kwa maridhiano, kuna kukosekana kwa kuzungumza. Yaani likikufika unanyanyuka. Lakini kibaya zaidi, wengi wa wanaouawa ni kina mama. Sasa hii ni hatari jamani. Hakuna aliyeko hapa ambaye chimbuko lake sio mama. Sasa kama tunawaua mama zetu, maana yake sio tu kwamba tunawakosea hao tunaowaua, lakini pia tunamkosea Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Ukiangalia na sababu kubwa zinazofanya hawa kina mama wauawe ni wivu. Ndio sababu kubwa ya mauaji ya Kagera. Ya kwanza wivu, ya pili ugomvi wa ajabu ajabu unaotokana na ulevi, ya tatu migogoro ya mashamba, na hizi nyingine ni ndogo ndogo kama kujichukulia sheria mkononi, sio nyingi. Kwamba tumemtuhumu huyu mwizi tunamuua, huko sio nyingi sana. Lakini wivu, wivu. Wanaume wenzangu, simpo jamani, tunatia aibu. Shida ni moja, ukiwa na wivu sana wakati mwingine unakosa hekima. Nitawapeni mfano. Kuna mtu alienda na mke wake baa, wakanywa. Sasa jamani, ukinywa zinatokaga, unatakiwa uende ukapunguze maji. Sasa mama akiondoka kwenda kupunguza maji, meza ya jirani wakimgeuzia jicho, kosa. Kaenda mara ya kwanza, kumbe jamaa akinyanyuka tu na lenyewe linaangalia, ehe, nani anamsindikiza kwa macho? Mara ya pili, mara ya tatu, wameondoka pale, ni ugomvi ugomvi, kufika nyumbani kamuua mume wake, mke wake. Sasa wanaume wenzangu, hii pale yule mama alikosa nini? Alikuwa na uwezo wa kuwazuia wasimwangalie? Inawezekana kweli? Au aliwaita, jamani, hebu niangalieni. Kosa lake nini? Nilidhani mwenye kosa pale alikuwa yule aliyekuwa anaangalia, sio anayeangaliwa, kwa sababu anayeangaliwa hakualika. Lakini hivi ndugu zangu, utajiridhishaje kwamba nilichochukua ni kizuri? Sina wengine uone wanatoa macho. Yaani akipita mkeo watu wakigeuza macho, maanake hapa sikukosea. Sasa tena wakigeuza macho kosa, unaenda kuua. Sasa kama mliona hilo, ungetafuta wa ajabu ajabu basi, ili watu wengine wasimwangalie. Wanaume wenzangu, hili hapana. Hebu tupunguze. Mfano mwingine tena, kuna mmoja alijifanya yeye hana wivu, ni mlinzi. Jamani, ninayowapa ni yale ambayo ile nimekutana nayo, sio kwamba nimekutana nayo kwa kipindi nikiwa hapa. Mwanaume mwingine ni mlinzi, babu wa miaka 71. Mzazi mwenzake akaona huyu akishaondoka kwenda nyumbani kwake sitapata hela ya matumizi, mwana mtoto anaumwa, ngoja nimfuate Lindoni. Kweli kumfuata Lindoni, babu hana hela, hajalipwa mshahara, afanyeje? Lakini pale Lindoni kuna watu walikuwa wanakunywa, wamekunywa usiku kucha. Akamtoa kafara mzazi mwenzake kwa mteja mmoja wapo, kwa makubaliano kabisa. Na yule mama akaridhia, afanyeje sasa, mtoto nyumbani anaumwa. Kama mzee kakubali, basi wacha niende. Akakabidhiwa na ufunguo. Dakika chache baadaye roho ikamuuma, haiwezekani bwana. Anaanzaje yeye? Ngoja nikaanze mwenyewe mwenye changu. Sasa yule aliyepewa, sasa nimekupa hela, tumekubaliana. Kuna hicho kitu. Wakapigana wakauana. Yule babu kamua, lakini si alimruhusu mwenyewe. Sasa unaweza ukaona hakuna kingine. Katika hali ya kawaida ni wazi kwamba alikuwa na wivu na yule mama, lakini alikuwa hamupendi. Alikuwa na wivu na yule mama, lakini alikuwa hamuheshimu. Hivyo unaweza kumtoa rehani kweli mtu unayempenda na kumheshimu? Inawezekana? Yaani ni wazi kwamba hakukuwa na upendo wa dhati pale. Kungekuwa na upendo asingemtoa. Isingewezekana hata iweje, asingemtoa. Sasa lakini tuwajiuliza, na mama naye alikubalije wakati anawajua kabisa hawa ndugu zangu hawa, huku bwana huyu jamaa hapa anapanga hapa, anaweza kahamaki. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, hebu tupunguze wivu. Wivu hatuachi kuacha kweli. Hicho nacho nimejifunza. Tunajaribu jaribu, kila baba tunajaribu jaribu kuacha. Kama hujaamua usijaribu. Kama bado unampenda usitishie nyau. Tunatishia nyau wakati bado tunawapenda, ili ni baya.
Taarifa nilizonazo huku, wanaume wenzangu, talaka tatu hazitoki. Talaka moja, mbili, alafu kishampa hiyo moja miaka 10 hujamwambia chochote, lakini bado umemshikilia tu. Hata sabuni hajui inatoka wapi, lakini bado kumwachia. Sasa huyu si mwanadamu jamani? Na Yesu ana mahitajio, tarajie nini? Tusijaribu jaribu. Kiamua kuacha, mwache kweli ili awe huru. Lakini hata wale wanaoacha wanaacha huku roho zinauma. Tuna kaugonjwa hapo, lazima niwaseme wanaume wenzangu. Ukimwacha unataka mwanamke uliyemwacha achakae, akienda kapendeza kosa, lazima umtafute umuue. Kwa nini sasa uliacha wa nini kama ulikuwa bado unampenda? Sasa akachakae, kwani ni adhabu? Wewe ukimwacha ukaoa mwingine akakupikia vizuri ukanawiri, na yeye akutafutie mtu wa kukuua. Tusiwe wa binafsi wanaume wenzangu, tusiwe wa binafsi, tupunguze hili. Lakini kwenye mauaji hayo hayo wako vijana, watoto wadogo, watu wazima na wengine watu wa makamo kabisa ambao bado wana wazazi. Vijana mnawaua wazazi wenu kwa sababu ya urithi. Hii na yenyewe ni hatari. Vijana mpo? Vijana, tafuteni cha kwenu, acheni kuishi kwa kutegemea urithi. Huyo baba yako na yeye angeishi anategemea urithi, wewe usingekikuta. Tafuteni vya kwenu. Haya maisha ya kukaa unasubiri urithi urithi ndio mwanzo wa kuua wazazi wenu, na wengi na mifano kama minne mitano watu wameua wazazi wao. Juzi tu hapa hapa Bukoba mjini hapa kuna kijana kamwambia babake, mimi nataka kwenda kutafuta maisha, nipe baiskeli hii. Sasa nyumba, familia ina baiskeli hii moja. Baba akamwambia, mwanangu, siwezi kukupa baiskeli hii kwa sababu ndiyo rasilimali ya familia hii. Mdogo wako akiumwa tutamkimbiza hospitali na hii, mama yako akiumwa atakimbizwa hospitali, na mimi nikiumwa hii, siwezi kukupa uende nayo. Kwa hiyo umeninyima. Akaingia ndani, baba amekaa hapo nje anaotea jua kidogo, toka na jembe, kampiga baba yake jembe la utosi. Kisa kwa nini amemnyima baiskeli? Hii ni kwa sababu hakutafuta cha kwake, alikuwa anamsubiri baba azeeke amwachie cha kumwachia. Na kuna uwezekana, kuna asilimia kubwa kwamba muda wote alikuwa anamsubiri baba afe ili achukue baiskeli. Sasa alivyoona baba afe, akaamua kumwendea moja kwa moja, baba nipe baiskeli nikatafute maisha. Vijana tuache kusubiri urithi, tusiwe fisi wanaosubiri mikono idondoke. Aliyekwambia huyo baba yako atakufa kabla yako nani? Una mkataba na Mungu? Unajua kinachofuata? Mungu kaandika nini kwako? Tafuta cha kwako. Kwenye familia mnaweza mkawa mko watano au sita, baba yenu ana eka mbili hivi, wote sita nyinyi mnakaa kuzitizama eka mbili hizo hizo. Na wewe kijana unayesubiri hizo eka mbili una watoto wanne, kaka yako ana watoto sita, mdogo wako ana watoto watatu, dada yako naye ana watoto kadhaa huko. Hivi kweli wote mnakaa kusubiri hilo hilo? Fanyeni kazi vijana, fanyeni kazi, acheni kusubiri urithi. Kusubiri urithi kuna hatari kubwa, kwa sababu hata huyo baba akiwagawia mtaishia kuuana nyie kwa nyiwe mliopewa urithi. Kwa hiyo tafuteni vya kwenu. Shida kubwa vijana, hamtaki kufanya kazi, ndio maana mnasubiri urithi na kuwaua wazazi wenu. Vijana hamtaki kufanya kazi. Nimepita pita huko wilaya vijijini nikiuliza wale wanaofanya kazi mashambani, wengi wanatoka nje, sio vijana wa huku ndani. Nimeenda Kagera Sugar kule mashambani, wale wasiofanya kazi za ofisini wengi sio Wahaya, wengi sio Wanyambo, Wengi sio watu, wengi wametoka nje. Sisi tupo. Kwa nini? Kama huwezi kwenda kufanya kazi ukapata kipato chako halali ukawekeza, mwisho uje ununue bodaboda, tunatarajia nini kama sio kuanza kuua wazazi wetu? Vijana, tuache uvivu. Sasa we ndugu yangu, shule hukwenda, hujasoma na unataka kazi ya ofisini, utaipata lini? Hao waliosoma tumeshuhudia sasa hivi wanahangaika kutafuta kazi, wanazipata kazi baada ya kuteseka sana. We ndugu yangu, darasani hukwenda na unasubiri kazi za kiofisa, utaipata lini? Tafuta kazi itakayokuletea kipato halali. Wako wengine wamediriki kuwadai mashamba baba zao. Baba mtu akampa shamba, baba mtu alipompa mwanaye shamba, kijana akaenda akauza shamba akanunua bodaboda. Kuna akili hapo? Ndugu zangu vijana, simpo hapo? Kuna akili? Kwa nini usizalishe kwenye hilo shamba ukavuna ili ukanunue bodaboda? Kuna kijana kule Karagwe kapewa shamba lenye mikahawa lina migomba, kaenda kaliuza milioni 3 na mikahawa ndani na migomba ndani, alafu akaenda kununua bodaboda akahamia mjini. Sasa ndugu zangu vijana, hiyo ni akili? Kwa nini hii mibuni asilimie, asiiboreshe, mwisho wa siku akauza akanunua pikipiki? Kwa sababu angenunua pikipiki nyingi, sio moja. Hii migomba pia ni sehemu ya chakula, lakini yeye amelikuta hiyo shamba kwa sababu babake alilitunza, watoto wake watakuta nini? Hiyo bodaboda unayokuja kununua mjini hapo, umeuza shamba ukaja nayo hapa mjini, hujui hao abiria unaowabeba wote ni waaminifu kweli? Kuna mwingine ataondoka nayo siku moja, akiondoka na hiyo bodaboda unaenda wapi? Kama sio tena kwenda kulumbana na maeneo ambayo wamepewa ndugu zako. Kwa hiyo ushauri wangu vijana, fanyeni kazi, acha kuvizia wazazi wenu, acha kuvizia kile ambacho wazazi walitafuta. Fanyeni kazi, tafuteni vya kwenu. Ukitafuta cha kwako kuna raha, kwanza una mamlaka nacho, lakini hiki cha kurithi hiki utagombana na wenzako. Vijana, mmenielewa? Hata kama hamtaitikia, lakini huo ndio ukweli. Tafuteni cha kwenu, acheni kuvizia wazee wafe, acheni kuwaua wazazi wenu ili mrithi mashamba. Sasa unamuua babako kwa sababu ya baiskeli. Hivi kweli jamani, baiskeli hata ukipewa inakutoa? Kesho utapiga mwingine.